Saa 5 za mchana tunampata Ann akimalizia malizia kazi zake za nyumbani. Chumba hiki kimoja ndipo anafulia nguo zake, kuosha vyombo na vile vile kuoga. Yeye na familia yake ya watoto watatu na mumewe. Hana starehe ya mahitaji mengi ya kimsingi yanayofurahiwa na wengi. Mojawapo ya mahitaji haya ikiwa ni maji. Yale kidogo yanayopatikana hutumiwa hadi tone la mwisho.
Sasa yenye nimeogea ndio naweza osha mahali nimeogea, nipanguze nayo hapo pang'are, ama niweke nipanguzie viatu watoto wakitoka shule.
Akiwa na mtoto kiunoni, anatuelekeza anaponunua maji yake. Kwa siku anatumia mitungi 4 ya maji, kila mtungi ukimgharimu shilingi 2, gharama anayosema ni ya juu ikizingatiwa kuwa kati yake na mumewe hakuna aliye na kazi.
Nina watu wananijua, sasa nikitaka kwenda soko mtu anaweza nikopesha, nirudi nikinini nampatia.
Ann anajumuisha asilimia 60 ya Wakenya wanaoishi mijini na hawana maji. Upatikanaji rahisi wa maji na usafi ukiwa mojawapo ya malengo ya milenia. Kenya ikitajwa kuzembea katika utekelezaji wa malengo hayo na kusalia nyuma. Miaka 5 tu kabla ya makataa iliyotolewa ya mwaka 2015, na bado wengi kama Ann wanalazimika kusafiri mbali kupata vyoo, choo kimoja kikitegemewa na zaidi ya watu 50. Mazingira wanayoishi hayakubaliki kwa afya ya binadamu, na kwa sababu hii safari za hospitali haziishi. Magonjwa kama kipindupindu, kuhara, homa ya matumbo yakiwa hayawaepuki. Uhaba wa maji, uhaba wa vyoo ni baadhi tu ya malengo ambayo Kenya imesalia hatua nyingi nyuma ya nchi zingine barani Afrika. Na huku serikali ikizungumzia kuhusu malengo ya mwaka 2030, haya ni masuala ambayo lazima yatatatuliwa kwanza iwapo maono haya yataafikiwa. Ripoti ya hivi punde iliyotolewa na shirika la ActionAid ikionyesha kuwa Kenya imeshuka kutoka nafasi ya 11 iliyokuwa ikishikilia mwaka jana hadi 16 kati ya mataifa 29 katika utekelezaji wa malengo ya milenia. Esther Kahumbi, KTN Leo.